Mtazamaji, ule mswada baada ya ule mswada ambao ulikuwa umepitishwa katika kaunti ya Kiambu kuzua mdahalo takriban Kenya nzima, mswada kama huo pia basi wa fedha umeweza kupitishwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Wenyeji wa eneo la Uasin Gishu, hususan wale ambao wanaofuga wanyama wa nyumbani kwa minajili ya biashara, sasa watakuwa wakilipa shilingi 500 kila mwaka. Narudia tena, shilingi 500 kila mwaka kwa kufuga mnyama mbwa au paka, ilhali wale ambao wanaofuga nyoka basi kutakuwa na malipo ya shilingi 1500 kila mwaka. Nikirudia, 1500 kwa kufuga nyoka. Ni baadhi basi ya mapendekezo, mtazamaji, ambayo yaliyo katika mswada wa fedha katika baraza hilo la Uasin Gishu.
Kaunti mbalimbali zinajifunga kibwebwe kujimudu, hivyo lazima watafute fedha. Kaunti ya Uasin Gishu haijaachwa nyuma. Mapendekezo yake ya mswada wa fedha yalipitishwa na baraza la kaunti, na hapa ndipo mkoko unaalika maua kulipia kodi, mengi ambao Wakenya hawakutarajia. Wenyeji wa Uasin Gishu sasa, kama una mnyama wa nyumbani wa kibiashara, jifunge kibwebwe kuwalipia shilingi 500 kila mwaka.
Mambo ya kuchaji mtu mwenye anafuga ng'ombe na mtu mwenye anafuga, mtu mwenye anapanda mimea ilikuwa imewekwa shilingi 2,000, lakini sisi kama wawakilishi wa County Assembly ya Uasin Gishu na pia raia, vile tulienda kwao Ijumaa, tuliona kwamba hiyo ni kumuumiza yule mtu mwenye tunataka kumuinua kutoka chini. Tulitoa hiyo provision.
Mswada huo ukipendekeza kuwa ukiwa unafuga paka itakubidi umlipie shilingi 200 kila mwaka, na ikiwa ni nyoka utalipa shilingi 1500. Iwapo pia wanasiasa wanataka kuwa na mikutano ya kisiasa kwenye uga wa Kipchoge Keino, watatoa shilingi 120,000, hapo awali wakiwa wanatoa shilingi 4,000 tu.
For anyone to be able to hold such important functions, then definitely we have put some very reasonable charges.
Wachuuzi nao waliokuwa wakilipishwa shilingi 200 sokoni kuuza bidhaa zao sasa watalipa shilingi 2,000 kwa kila mchuuzi. Onyo kali likitolewa kwa wenye kufanya fujo mjini, watapoteza shilingi 5,000. Ni kaunti yenye umaarufu wa mbio za masafa marefu, na iwapo kuna wale watakuwa na mashindano yao kwenye kaunti hiyo, hawatakuwa na budi ila kutenga pesa za kusimamia mashindano hayo. Kaunti ya Kiambu ilipopiga vichwa vya habari kwa kutoza ada watu waliofariki pamoja na mizoga ya wanyama, wawakilishi waliouangusha mswada huo. Sasa kaunti ya Uasin Gishu inafuata unyo unyo au itafuata nyayo? Saida Swaleh, KTN Leo.